Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ebana, mwanamuziki Harmonize ameamua kumponda Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na hii ni baada tu ya Zuchu na Diamond Platnumz kutangaza kwamba sasa hivi wao ni kaka na dada, yani hawapo tena kwenye mahusiano na kushikana shikana kama zamani. Kwa hiyo mwanamuziki Harmonize Konde Boy anasema kwamba kiukweli wasanii tujifunze kufanya vitu ambavyo vinajenga muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kiki kama hizi ni kiki ambazo zinashusha ama zinaporomosha game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa kiki ya Diamond Platnumz na Zuchu kwamba sasa hivi wao ni kaka na dada ni kiki ambayo haina mbele wala nyuma, ni kiki ambayo haina manufaa kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini baada tu ya Harmonize kumkosoa Zuchu na Diamond Platnumz, nimeona mashabiki wa Diamond Platnumz wamemjia juu Harmonize kwamba Harmonize ni vyema ungenyamaza, huyu ni kaka yako, amesema ukweli kwamba sasa hivi na msanii wake Zuchu hawapo tena kwenye mahusiano, ni kaka na dada. Wewe Harmonize kinachokuuma nini? Nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari. Huyu ni shabiki wa Diamond Platnumz, anasema kwamba yupo Mbagala Dar es Salaam. Anasema kwamba yupo Mbagala Dar es Salaam. Anasema kwamba kiukweli Harmonize acha kuingilia kauli ya kaka yako Diamond Platnumz pale ambapo anawajuza mashabiki zake na wadau wake kwamba yeye na Zuchu sasa hivi ni kaka na dada. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Juma John akiwa Singida, anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz na Zuchu tumechoka na kiki zenu, kiki ambazo hazina mbele wala nyuma. Fanyeni mziki. Mashabiki na wadau mbalimbali wanategemea kwamba Diamond Platnumz ni kioo cha jamii, lakini pia wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz hawatamani kuona Diamond Platnumz anafanya vitu vya kitoto kama hivi, mambo ya kushikana na Zuchu, mara sijui dada na kaka, ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanywe na wasanii wachanga. Kuna kiki nyingine zinajenga, lakini pia kuna kiki nyingine zinakushusha kwenye mziki wako ambao unaofanya. Na nimeona pia pale kuna comment ya Baba Levo. Baba Levo anasema kwamba da, kiukweli Diamond Platnumz umeamua kuja na kitu kipya kabisa. Umetangaza kwamba wewe Diamond Platnumz na Zuchu sasa hivi ni kaka na dada. Da, kiukweli mambo ni mengi na muda ni mchache, na unafahamu kabisa Diamond Platnumz Simba baba lao ametoa kauli hii Diamond akiwa London. Diamond yuko London tangu juzi na leo kama siku ya tatu ama ya nne, Diamond akiwa London, na kuna harakati ambazo Diamond Platnumz ameenda kuzifanya kule London, mambo ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anapeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Zuchu jana aliamua kuzifuta zile picha ambazo aliposti siku mbili ama tatu zilizopita. Zuchu aliposti picha wakiwa na Diamond Platnumz, wamevaa mavazi fulani hivi kama ya kapo. Zuchu alivaa vazi jeusi, lakini pia Diamond Platnumz Simba baba lao alivaa vazi jeupe, na wengi walimpongeza Zuchu na Diamond Platnumz kwamba da, kiukweli mmependezana kweli kweli. Zuchu kapendeza, lakini pia Diamond Platnumz kapendeza. Kwa hiyo inashangaza pale Diamond Platnumz anapojitokeza kwenye mitandao na kusema kwamba yeye na Zuchu sasa hivi ni kaka na dada. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole alisema kwamba kiukweli Diamond Platnumz ni vyema sana uzingatie mziki kuliko kuzingatia mapenzi, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Diamond Platnumz, fanya mziki ambao mashabiki wadau mbalimbali watajivunia kwamba Tanzania tunaye mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini sio Diamond Platnumz kushikana shikana na Zuchu. Kitu hicho kinamshusha Diamond Platnumz kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK. Sallam SK anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz Simba baba lao, umefanya uamuzi mzuri kweli kweli, uamuzi ambao utakulinda kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia uamuzi huu ambao Diamond Platnumz umeufanya ni uamuzi ambao utakupa heshima kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu Diamond Platnumz ni kioo cha jamii. Diamond Platnumz yani anategemewa sana kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anatizamwa na mashabiki wengi sana, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava wa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, wadau wanatamani kumuona mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anafanya vitu vya tofauti sana kuliko kumshikashika Zuchu kila itwapo leo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna watu ambao wamempongeza Diamond Platnumz kwamba yeye na Zuchu ni kaka na dada, lakini pia kuna watu wengine ambao wamemponda Zuchu kwamba aache kiki kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz acha kiki, kiki ni kiki acha kiki ambazo zinaweza zikakushusha kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Wema Sepetu lakini pia baada tu ya Diamond Platnumz kusema kwamba yeye na Zuchu sasa hivi ni kaka na dada, nimeona pale kuna comment ya Wema Sepetu. Wema Sepetu naye ameona tie neno baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kutangaza kwamba sasa hivi wao ni kaka na dada. Wema Sepetu anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz na Zuchu mmefanya uamuzi mzuri kweli kweli mwaka huu 2023. Ni vyema kila mtu afanye muziki wa Bongo Flava. Diamond zingatia muziki, lakini pia Zuchu zingatia muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Zuchu ni binti mdogo sana na kwenye muziki anafanya vizuri, lakini pia Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anatizamwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ni vyema Diamond Platnumz akafanya mambo ambayo yatapendeza mashabiki zake, kwa sababu Diamond Platnumz ana mashabiki zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anafuatiliwa kweli kweli. Kwa hiyo mambo ndivyo hivyo yalivyokwenda, lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada tu ya kauli ya mwanamuziki Harmonize kusema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni vyema mkaacha kiki ambazo hazitawajenga, kwa sababu tumezoea kuona kuna kiki zinazojenga, lakini pia kuna kiki ambazo zinapromosha game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo mambo ndo hivyo, Zuchu yuko single, Diamond Platnumz yuko single. Wameweka wazi kabisa wao wenyewe, sika ni kwamba kuna mtu amewashawishi, ni wao wenyewe ndio wameamua kutangaza hivyo. Unafahamu kabisa kwamba Zuchu ndio alianza. Zuchu aliweka kwamba yuko single, lakini baadaye Diamond Platnumz akaamua kulipua bomu kabisa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz sasa hivi ni kaka na dada. Nimeona kuna comment pale ya jamaa anaitwa John, yupo Keko Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli da, mmeamua kutufanyia kitu kizito kweli kweli, mmeamua kutusurprise kwamba sasa hivi nyinyi ni kaka na dada. Labda kuna kitu ambacho kinakuja kwa sababu tumezoea kuona wasanii wetu bwana, wasanii tumezoea kuona ukiona msanii anatafuta kiki, ukiona msanii anafanya tukio, ujue kuna ngoma inakuja. Kwa hiyo labda kuna ngoma ya Zuchu inakuja, lakini pia labda kuna ngoma ya Diamond Platnumz inakuja. Anyway, tuendelee kusikiliza kwa sababu wao ndio wametangaza hivyo. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Unaonaje Diamond Platnumz na Zuchu kwamba wao sasa hivi ni dada na kaka? Wako serious kweli ama ni kiki ambayo wameamua kuja nayo mwezi huu wa pili, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.